Pale Voi ambapo tutakuwa tunajiunga moja kwa moja na mwanahabari wetu Tobias Chanji kuhusiana na taarifa hii, ambapo wakati masaibu ya gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko yakiendelea kumwandama asubuhi ya leo, amepata afueni ya muda baada ya jaji wa mahakama ya mjini Voi kukubali ombi la Sonko kutofika mahakamani kutokana na sababu za kuwa mgonjwa ambazo ziliwasilishwa na mawakili wake. Sonko anakabiliwa na makosa ya kuzua ama kuzuia kukamatwa na kuzua vurumai kiasi cha kumjeruhi mshirikishi ukanda wa Pwani Bwana Rashid Yakubu mnamo tarehe 6 Disemba mjini Voi. Mwanahabari wetu wa ukanda huo Tobias Chanji amekuwa akifuatilia kesi hiyo kwa muda sasa. Tujiunge naye kwa njia moja kwa moja kutujuza mengi zaidi. Tobias, hebu tueleze ni kipi haswa kilichojiri mahakamani, maanake tulitaraji kwamba kivyovyote kwa nyute na mate Sonko angefikishwa mahakamani.
Wale ambao ni wafuasi wao kutoka jiji la Nairobi na Mombasa ambao walikuwa wamefika hapa kutaka kujua kile ambacho kitaibuka katika mahakama haya, lakini upande labda mawakili wake kupitia msimamizi wao Cecil Miller, kumbuka alikuwa na mawakili wanane ambao walikuwa wamekuja kusikiza makosa ambaye atasomewa gavana wa Nairobi Mike Sonko, na kama ulivyosema awali, mashtaka ambaye anafaa labda kujitetea kuyahusu ni mashtaka matatu, kando na kumjeruhi afisa wa polisi na vilevile kukataa kukamatwa na polisi. Vilevile inasemekana kuwa kuna shtaka la tatu ambalo ni la kutatiza amani. Na upande wa mawakili wake, upande wake tu walikuwa wameomba maombi kuwa labda kesi hiyo aweze kuitikia mnamo mwezi Januari tarehe 21, kwa kuwa wanasema kuwa kuna barua ambayo wamepata ya daktari ambayo inaelezea kuwa gavana Mike Sonko angali mgonjwa na bado anastahili kuendelea kupumzika. Labda ni maombi ambayo pia yalikubaliwa na upande wa mashtaka, na hivyo ilimbidi jaji ambaye alikuwa anasimamia kesi, hakimu ambaye alikuwa anasimamia kesi hiyo pia kuruhusu Sonko afikishwe mahakama katika tarehe hiyo ya 21. Lakini kabla ya hapo vile vile upande wa mashtaka ulikuwa umesema lazima gavana ajisalimishe katika kituo cha polisi cha Voi kabla ya tarehe hiyo 21 ili kuweza kuchukuliwa alama za vidole zake. Hivyo tu ni hali ambayo ilikuwa katika mahakama ya leo ya hivyo. Ikumbuka kesi hii ilitokea na lile vurugu kuweko tarehe 6 mwezi huu Disemba, wakati gavana Mike Sonko alikuwa akikamatwa na polisi na kusafirishwa hadi jijini Mombasa kujibu mashtaka yanayohusiana na ufisadi. Vile vile kando na masuala ya Sonko, vile vile leo tunataraji kuwa waziri wa elimu atakuwa anatangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha nne wakati wowote kuanzia sasa. Na labda pia ni vyema tu kupata hisia za wakazi wa Voi katika kaunti hii ya Taita Taveta tu kutuelezea labda hisia zao ni zipi, ikisemekana kuwa kaunti hii pia ni mojawapo ya zile kaunti ambazo hazijakuwa zikifanya vyema sana katika mitihani ya kitaifa, mitihani ya darasa la nane na vile vile mtihani wa kidato cha nne. Karibu katika mahojiano yetu ya moja kwa moja. Tuanze na majina yako na nitakuomba tafadhali vue kofia ili watazamaji wetu wakuone.
Naitwa Baraka.
Majina.
Baraka. Jina langu naitwa Baraka Mwanyiro.
Naam, hivi leo waziri anatarajia kutangaza matokeo ya kidato cha nne. Matarajio yako kama mwenyeji wa Voi na vile vile katika kaunti ya Taita Taveta ni yapi kulingana na matokeo hayo?
Mimi nashukuru sana juu matokeo yanaongelewa sahihi, kwa sababu kama sisi wazazi, yani afadhali yatangazwe mapema ndo tujipange mapema kuliko tu spend hii Krismasi alafu sasa tuje kujuta baadaye. Afadhali sasa hii yatangazwe mapema tuanze kujipanga sahihi. Kama ya KCPE yalitangazwa mapema, sasa hivi tunajua mtoto wangu anapelekwa shule fulani. Sasa hii tunaanza kujipanga, mtoto wangu nishaanza kumnunulia viatu nini na nini manini. Pia huwa secondary pia tunaweza kujipanga mapema. Afadhali tukule sukuma Krismasi, lakini mtoto aende shule.
Sawa, bila shaka, lakini wakati unajipanga pia hakikisha kuwa hautumii matingasi kuhakikisha kuwa mtoto wako labda amepata elimu ya kutosha. Shukrani kabisa. Labda tupate tu maoni ya wengine. Kuna mzazi ambaye yuko hapa. Tuanze na majina yako baba, na utuelezee matarajio yako ni yapi kulingana na matokeo ya mtihani wa kidato cha nne ambayo yanaenda kutangazwa na waziri wa elimu. Tuanze na majina yako. Nakusikia.
Kwa majina yangu naitwa Gift Nosi Abibu, ni mkaaji wa Taita Taveta katika sehemu ya Maungu. Ningependa kuwa na matarajio mazuri sana kwa mtihani wa kidato cha nne ambao wakati wote matokeo yanaweza tokea. Tarajio langu kubwa ni kuona kwamba watoto wote wamefanya vizuri, idadi kubwa imeweza kufaulu vizuri, na pia kusiwe na visa vya kusema kwamba mtihani ulikuwa kwamba umeonekana hapo awali ama kuna leakage ya mtihani. Kama mambo yawe sambamba ili wazazi na watoto matokeo ya mtihani wa kidato cha nne.
Naam, unazungumza kama mhubiri, sijui kama una mtoto ambaye pia amefanya mtihani huo.
Ya?
Nasema unavyoongea ni kama mhubiri,
Ni mhubiri pia. Ni vile na kidato cha nne, lakini kuna wa majirani wa marafiki zangu ambao wameweza kufanya mtihani, tunatarajia matokeo mema kutoka kwao.
Na bila shaka umeombea.
Nimewaombea kabisa.
Ni mzazi tu mwingine akizungumzia kuhusiana na matokeo ambayo kwa sasa tunatarajia kuwa yataweza kutangazwa wakati wote na waziri wa elimu. Hawa wamekuwa ni wakazi na wazazi wa eneo au mji wa Voi katika kaunti hii ya Taita Taveta. Kwako Lofty.
Shukran.